Ripoti zetu Uhondo TV kutoka gereza kuu Isanga Dodoma, ambapo leo hii tawi la mji mkuu Simba Sports Club jijini Dodoma wao wenyewe kuelekea katika tamasha la Simba Day hapo siku ya kesho. Leo hii wameona ni vyema waweze kutoa msaada, sadaka fulani hivi kwa upande wa gereza na watu ambao wanaishi katika gereza kuu la Isanga ambao wapo kwenye mafunzo kwa ajili ya chochote ambacho wamejaliwa kwa ajili ya kuweza kuwezesha shughuli za magereza kuweza kusonga mbele.
Sisi kama tawi la Simba Sports Club Mji Mkuu Dodoma tumeona ni vyema tuje tutembelee gereza lako kuweza kuwafariji wafungwa wetu ambao wako ndani ya gereza lako. Kwa hiyo tunaomba pokea hiki kidogo, ni sehemu ya faraja kwa watu walioko ndani ya mafunzo humu ndani. Kwa heshima yako pokea mkuu.
Asante sana. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee, niwashukuru sana sana tawi la Simba Mji Mkuu Dodoma kwa hii sadaka kwa ajili ya watu wetu walioko ndani. Shukrani ya kipekee iwaendee wote mlioguswa kufanya hivi, lakini pia msifanye tu siku ya Simba Day, hata siku zingine tunawakaribisha muendelee kututembelea na kuja kutoa misaada kama hii.
Karibuni sana gereza Isanga. Kwa niaba ya mkuu wa gereza tunawashukuru sana. Huku tunakaa na wahitaji wengi ambao ni wafungwa na mahabusu, kuna wengine hawana ndugu. Kwa jinsi mlivyotoa kidogo, Mungu atawabariki zaidi, na msichoke, yani hii iwe ndio mwanzo.
Sawa sawa.
Kwa unahitaji mahitaji mengi, ukizingatia saa hizi sera ya jeshi ni kujitegemea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nyinyi mnapokuja kutoa msaada huo, mnalisaidia jeshi pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mbarikiwe pale mlipotoa, na iwe ni safari moja.
Tunashukuru sana. Sawa sawa.
Mkipata zaidi tena mje kutusaidia. Mungu atawabariki.
Sawa sawa. Amina.
Asanteni sana, karibuni sana.
Shukrani sana. Kwa majina naitwa Salum Ali Kitumbika, ni katibu wa tawi la Simba Sports Club Mji Mkuu Dodoma, ama wekundu wa Mji Mkuu Dodoma. Leo hii tukiwa katika kuelekea kuazimisha kilele cha siku ya Simba Day, tukiwa katika Simba Week, tumeona tutembelee hapa magereza kuu ya Isanga Dodoma, kama sehemu ya kuwapa faraja wenzetu walioko ndani humu. Tunafahamu fika kwamba humu si eneo la kukomoana. Yaani hii ndo taswira ambayo tumeondoka nayo leo. Huko mtaani tunachukulia magereza kama kwa namna nyingine, lakini kwa leo hii sisi tuliokuja huku tunakutana na taswira tofauti kwamba magereza sio sehemu ya kukomoana, bali ni chuo cha mafunzo. Tumeona na tumesikia kwa wenzetu walioko ndani kwamba hii ni sehemu ya mafunzo. Ukiwa humu ndani unashawishika kujifunza mambo kadha kadha wa kadha, na unapata muda mzuri zaidi wa kukaa na kuweza kutafakari yale yote ambayo yameweza kutokea nyuma. Kama uliyafanya kwa bahati mbaya, unapata fursa nzuri ya kuweza kujisahihisha. Kama uliyafanya makusudi, napo pia unapata fursa nzuri ya kuweza kujisahihisha. Kwa hivyo sisi kama Simba Sports Club tawi la Mji Mkuu Dodoma na wanachama wote wa Simba Sports Club pamoja hata na wenzetu wakiwemo watani zetu wa Yanga pamoja na wote na jamii zote, tunaomba pindi mnapopata fursa, sehemu za kutembelea ni nyingi, lakini pia tuweze kuwahusisha na wenzetu wanauhitaji sana, wanauhitaji sana. Kwa hivyo tuwe tunawafikiria na wenzetu. Nashukuru sana.
Naitwa Moses Yohana Moto au Moses Boy, ni msemaji wa kamati ya hamasa Simba Sports Club mkoa wa Dodoma. Kwa kweli tumeshukuru na tumepokelewa vizuri sana na uongozi wa gereza kuu. Tumeweza kurudisha kwenye jamii kile tulichojaliwa kwa niaba ya klabu yetu pendwa ya Simba, na tuwashauri ndugu zetu wengine popote wale, taasisi binafsi, watu binafsi, wakiguswa au wakipatwa na kila kidogo kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi nao waje hapa watoe kwa wenzetu, nao wapate kupata faraja, maana hapa hii ni sehemu ya kujifunza.
Na wapo ndani watu wengi wanahitaji faraja ya kutuona sisi na kurudisha kwetu. Kingine nizungumzie kuhusu kwenye Simba Day yetu. Sisi kama mashabiki mkoa wa Dodoma na mashabiki Tanzania nzima tunakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa kesho. Na si uwanja tu wa Mkapa bali hadi uwanja wa Uhuru. Ikiwezekana tunafunga TV zetu na watu watajaa. Hiyo basi nashukuru ndugu zetu waandishi wa habari na tuwapongeze sana kwa niaba ya klabu, mmekuwa mstari wa mbele sana kusupport Simba Sports Club. Tuwaombe msife moyo, msifadhaike pale tutapohitaji, basi mwe mstari wa mbele kutusaidia.
Mimi naitwa Devota Mwakioma, ni mjumbe wa kamati ya hamasa mkoa wa Dodoma. Napenda kwanza kutoa shukrani kwa wale waliojitoa kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu. Hawa ni wenzetu, sema tu katika mazingira waliopo tunakuwa kama tunawasahau. Tunapokuja huku kuja kuwaona, tunakuja kuwapa faraja kubwa sana na kujua kwamba wako wenzetu huko nje wanatukumbuka kwa hata hivi vidogo tulivyovitoa kwa ajili ya kuelekea Simba Day. Tumeona tutoe shukrani, turudishe zile furaha, kwa sababu nje sisi tunafurahi, tunakuwa tuna amani, lakini wao wanakuwa zile amani zao kama wamejibana, wanashindwa kuspeak out, yani kutoa nje furaha yao. Lakini wakijua kwamba kuna watu wako nje wanatukumbuka, wanakuja kutuona, kikweli wanafurahi. Kikubwa zaidi mimi nipende kutoa wito, si kwamba tusubiri Simba Day ama tusubiri matukio yote mengine, ila kwa wale ambao kifamilia, unaweza ukajikuta tu familia labda Jumapili ukaitengua Jumapili yako moja na familia yako, ukachukua chochote kitu, yani hata sabuni, ukachukua sukari, ukija ukiwapa, hii itakuwa imewafariji kubwa, yani tumewapa faraja kubwa sana.
Kutoka hapa gereza kuu la Isanga jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Charles Juma, kamera naitwa Fadhi Komba.